Na taifa au falme na falme. Pia tunajua ya kuwa ulimwengu wa roho ni mahali ambapo kuna aina mbalimbali za roho. Hii tulishajifunza kwa kifupi jana kwamba ulimwengu wa roho, kwa sababu ujumbe unahusu kuhusu vita vya kiroho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni mahali ambapo kuna aina mbalimbali za roho, na tukaona ni kama vile mapepo, majini, mizimu na kadhalika, kwamba kuna roho za aina mbalimbali katika ulimwengu wa roho, na ndio maana Mungu anatutaka sisi tuvae silaha zote za Mungu, au tu kwamba Biblia inatutambulisha sisi kwamba ni majeshi ya Mungu. Kwa hiyo kama sisi ni majeshi ya Mungu, maana yake kuna majeshi ya pepo wabaya ambayo ni majeshi ya shetani. Kwa hiyo kunakuwa na vita kati ya shetani na Mungu. Kwa hiyo Mungu anapambana na shetani kupitia majeshi yake. Yaani kwamba wewe mtoto wa Mungu uliyekuwepo mahali hapa, kama kweli wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni miongoni mwa wanajeshi wa Mungu. Hebu mpigie Yesu makofi. Mungu anakutambua kama miongoni mwa wanajeshi, na ndio maana anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Maana yake wewe una nguvu, una uwezo wa kupingana na shetani, kwa sababu shetani anawekwa chini ya miguu yetu, alafu sisi tunakaa juu ya shetani tunamkanyaga. Na ndio maana Yeremia anaambiwa, tazama nimekuweka juu ya falme na juu ya makuhani na juu ya mamlaka na juu ya wakuu wote wa nchi, ili kubomoa, kung'oa, kuvunja na kuharibu na kuangamiza kabisa, ili kujenga na kupanda. Maana yake tumepewa nguvu, tumepewa uweza, tumepewa nguvu ya kuweza kumshinda shetani na kumkanyaga na kumsambaratisha kabisa. Hana uwezo wa kupingana na kushindana na sisi. Nimesema nitakwenda haraka sasa nisije nikanogewe. Sasa anasema ulimwengu wa roho ni mahali ambapo pana aina mbalimbali za roho kama vile mapepo, majini, mizimu na kadhalika. Lakini pia kuna kitu ambacho jana sijakisema, ngoja leo nikiseme, kwa sababu wachawi na wanga hawa ni wanadamu, lakini wanaishi katika maisha ya aina mbili. Ngoja nikupe siri. Wachawi, wanga na waganga wanaishi katika maisha ya aina mbili. Kwanza wanaishi katika mwili, alafu pia wanaishi katika roho. Na ndio maana mchawi ili aweze kupita kwenye ukuta ni lazima kwa mwili wake aweze akapita pale. Kwa hiyo ili aweze kupita pale ni lazima aingie katika roho, alafu ndo anapita kwenye ukuta. Kwa hiyo ninataka nikwambie kwamba wachawi, waganga